Baada ya uongozi wa bunge kubainika kufuatia uamuzi wa spika wa bunge la taifa Moses Wetangula hiyo jana, sasa ni zamu ya wabunge kuanza kufanyia tathmini walioteuliwa kuhudumu katika baraza la mawaziri la Rais William Ruto.
In this regard, I wish to convey to the House that I have received a message from His Excellency the President notifying the nomination of various persons for appointment to the offices of Cabinet Secretaries, Secretary to the Cabinet, and the Attorney General.
Bunge la Taifa limetoa ilani kwa wananchi wawasilishe maoni yao pamoja na ushahidi kuhusu Wakenya 22 walioteuliwa katika baraza la mawaziri kabla ya shughuli ya kuwahoji kung'oa nanga.
I will also direct the clerk of the National Assembly to take the necessary steps and notify the nominees and the general public through an advertisement in the daily newspapers of national circulation and on the parliamentary website of the time and place of holding the approval hearings.
Kwa mujibu wa tangazo hilo lililochapishwa magazetini na karani wa bunge la taifa Serah Kioko, Wakenya wana hadi saa 11 jioni ya Ijumaa ya tarehe 14 mwezi huu kuwasilisha maoni yao. Kwenye orodha hiyo ya walioteuliwa, duru zinaarifu wataratibiwa kulingana na ngazi ya uongozi, na hivyo Musalia Mudavadi ambaye ameteuliwa kama mkuu wa mawaziri anatarajiwa kuwa wa kwanza kuhojiwa na kufuatiwa na Kithure Kindiki ambaye ameteuliwa kusimamia wizara ya usalama wa ndani. Bunge litapitisha ripoti ya kamati na iwapo walioteuliwa wataidhinishwa, bunge litawasilisha uamuzi wao kwa rais, ambapo walioteuliwa wataapishwa na kuanza kazi kama mawaziri. Hata hivyo, wabunge wa upinzani wametishia kuwakataa wateuliwa wote wanaokabiliwa na tuhuma za ukosefu wa uadilifu. Aliyekuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa ambaye ameteuliwa katika wizara ya utumishi wa umma ni miongoni mwa wanaokabiliwa na kesi mahakamani. Ruto ambaye amefaulu kuwanasa baadhi ya wabunge wa upinzani anatumai kuwa wote aliowateua wataidhinishwa na bunge. Philip Mrutu, runinga K24, Nairobi.